Shalom, shalom. Ni Ijumaa Aprili 23, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody.
Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yenye lengo la kukusaidia uliweke neno katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Mamilioni ya watu wameshabarikiwa, wamefunguliwa na wengine kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Tayari yako katika lugha zaidi ya 3000 duniani na bado yanaendelea kutafsiriwa katika lugha nyingine mbalimbali. Mafundisho haya basi yana uwezo wa kukufungua ufahamu na kukupa siri zaidi za neno la Mungu. Pamoja na haya, jifunze mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Ufahamu wa kimungu uwe nasi tena leo tunapotafakari neno lake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema anawapenda watu wote. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Nalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema katika Warumi sura ya 5 mstari wa 8 kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bila shaka hizi ni habari njema kuliko zote na kubwa kabisa duniani, kwamba alitupenda sisi tungali wenye dhambi. Na kwa sababu ya upendo wake alimtuma Yesu kutuokoa kutoka kwenye uharibifu, dhambi na hukumu. Atukuzwe Mungu Baba. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 inasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Oh, jinsi yalivyo na nguvu kuu haya mawasiliano kutoka kwa Mungu. Ikiwa aliwapenda wenye dhambi wakati huo, bado anawapenda hata leo. Hakufa kwa ajili ya Wakristo, alikufa kwa ajili ya wasiomcha Mungu, wasio na tumaini, wenye dhambi, waovu, watu waliomchukia Mungu. Kama kazi yake ya wokovu na kuokoa isingekuwa kamili au haitoshi, na kwamba angelazimika kuifanya tena, basi angefanya hivyo. Hivyo ndivyo upendo wake ulivyo na nguvu. Hii ni kukufanya uelewe moyo wa Mungu wakati huu. Anapomuona shetani anawatumia watu kuwaharibu watu wengine, anahuzunishwa. Hata mwanadamu anayetumiwa na shetani mwenyewe, watu wale ambao shetani anawatumia kuwaharibu watu wengine, Mungu anawapenda na angependa kuwarejesha watoke katika upotevu wa kutokumjua na kuwafanya watambue upendo wake. Mungu anawapenda watu sana sana kiasi kwamba anatuvuta sisi kuwaombea katika uovu wao, kutokumcha Mungu kwao, kutokujua kwao na kutenda kwao dhambi. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema amefanya kuwaombea watu wote kuwa kipaumbele. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hii inakwenda sambamba na upendo wa Mungu. Kitu cha kwanza anachofikiria katika dunia ni thamani ya mtu. Kabla ya kuanza kuombea mahitaji yako, kazi yako na kadhalika, kwanza waombee watu wote. Anataka waje na kufikia ufahamu wa pendo lake na kweli yake. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 anasema, hapendi mtu yoyote aangamie, lakini kwamba wote waifikirie toba. Upendo wa ajabu kabisa wa Mungu usio na kifani. Maombi. Baba mwenye haki, upendo wako kwa watu wote unapita kiasi, ukiwa umeshauonyesha kupitia kifo cha thamani cha Kristo. Ninawiwa na pendo lako kuhubiri Injili na kuwageuza wenye dhambi kutoka dhambini na kuingia katika haki yako na uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, nao unasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, Kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Na pia tunasoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, neno linasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kwenye channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.